Nilijaribu sana kukazia Manchester United. Ay! Lakini mambo ilikataa, ilikataa kabisa kabisa. Maanake Man U walipiga timu ya Brentford 2-1. Mechi ambayo pia Brentford wanapoteza nafasi za wazi. Mchezaji Igor Thiago, nafasi kama hizo wanapoteza namna gani? Anyway, Brentford waliniangusha, lakini sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Zuri ni kwamba Arsenal bado tuko top of the Premier League table kwa namna hiyo, hatuna wasiwasi, pole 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 tu pole pole, mtashtukia tumeshinda hiyo ligi. Lakini Manchester United na wao sasa hiyo kagame kamoja tu hivi ndio kamebaki. Wakishinda kagame kamoja Champions League next season tutakuwa tunawashuhudia shuhudia pale. Yaani huwezi amini kwamba hawa Man U ukirudi, let me say in the last like one month, walikuwa hapa kwa hapa na Chelsea, ndugu watoka nitoke. Points walikuwa wachani mbali points na Chelsea, lakini saa hii ile distance wameacha Chelsea nayo, hiyo range wameacha Chelsea nayo, unashangaa inakuwa namna gani? Walifika aje hapo? Sometimes hata tunajiuliza, hawa wangwana sasa, kwani Carrick alipea vijana nini? Unajua unashangaa sana. Anyway, that is football. Alafu pia nacheki Bruno Fernandes pia yeye kama anataka kuvunja marekodi. Casemiro anapiga maheda kama kitu kingine. Kobbie Mainoo wachana hata Kobbie, mambo mbaya.